Isaac Stuma Eladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko naye hapa ANDREW FRIENDBOY, na tunakwenda kupiga naye story tu kuhusiana na hiki ambacho kina trend mitandaoni kwa Andrew baada ya kuoa amekuwa wakala. Tunataka kujua changamoto anazokutana nazo na ni kwenye hali gani anafanya kazi hapa ya uwakala Andrew FRIENDBOY, na uwakala wake labda ana faida gani ameshaipata hapa. Ngoja tupige naye story tu, utamsikia Andrew FRIENDBOY. Andrew, ni kipi ambacho labda mpaka sasa hivi unajishughulisha nacho, labda tukiachana na uwakala labda?
Shughuli nayojishughulisha nayo, sina shughuli yoyote najishughulisha nayo naofanya.
Mpaka leo tunakuona uko wakala hapa, labda hapo unatumika na vocha ama unatoa pesa na vitu kama hivyo.
Vyote nafanya kazi.
Vitu unafanya. Endapo mtu anakuja na hela yake unamtolea. Ndio. Labda kwa upande wa vocha una vocha za aina gani na aina gani?
Airtel, Tigo, Voda na Halotel.
Na labda mtu akija sasa na hela yake kumtolea, mfano 100,000 mnatoa kwa shilingi ngapi?
Tunatoka shilingi ngapi?
Yani mtu anakuja na 100,000 yake, unatakiwa umtolee ile hela, makato yake ni shilingi ngapi? Yani utamkata ngapi ule mtu ambaye amekuja na ile hela?
Tumlefi ominos.
Na mpaka sasa labda una line ya tili labda.
Tili sio ya kutoa, kuna lipa ndio ya kutoa.
Yani hapo unatumia line ya lipa.
Lipa na tili zote.
Zote unazo. Ya. Na ni kipi kati ya lipa na tili ambacho ni kizuri au kinarahisisha kwenye kazi hii ya uwakala?
Lipa.
Lipa.
Sababu motake faranga mwingi chingi.
Okay. Vizuri sana. Na mpaka muda huu Andrew tunakuona hapa na unafanya vizuri. Tulikuona kwenye ngoma ya Tina Brenda, unaona? Tina Brenda, tulikuona kwenye ngoma ya Tina Brenda. Labda alikupa shilingi ngapi Tina Brenda kwenye ile ngoma yake? Lebo Lebo.
Mimi sijaomba chochote bali ni mwimbo ambao tulishirikiana sisi sote.
Kwa hiyo yeye alikuja nyumbani akakwambia Andrew, nataka uende uwe kingi kwenye ngoma yangu.
Hamna, tulishirikiana sisi sote ndio maana tukaona tufanye vile.
Ndio. Labda zile nguo ambazo ulivaa mle, watu tunazoea kwamba mtu akikushirikisha anatakiwa kununulie na nguo, labda yeye ndo alikupa ama ni zile nguo zako tu ambazo uliona leo nitatoka na hizi niende nimsaidie dada yangu?
Nguo kama zipi?
Zile ambazo tulikuona nazo kwenye ile video ya Lebo Lebo ya Tina Brenda.
Za rangi gani?
Ulikuwa na pensi ya kijani hivi ulikuwa unavalia juu, vitu kama vile.
Nguo zangu tu sijanunua, mimi mwenda achanganyikiwa akili.
Ndio, lakini wasanii wengi wananunuliwaga nguo kama mtu anakushirikisha kwenye.
Mama zao wale wa washenzi. Sio kuja kuniaibisha mimi nanunua nguo. Nani ananunua mimi nguo? Una wazimu nini?
Ndio. Ila labda tu, kama nimekukwaza kwa kuuliza hivyo unaweza ukanisamea Andrew. Kuna lolote labda ambao ni mbaya nililokuuliza hapa?
Maana wange lugha ya watamka tofauti wale wale moyoke abo aluki na wakati wa mwanale ngwe.
Ndio. Oh, poa, samani kwa hilo Andrew. Na labda tuendelee mpaka muda huu Andrew unaendelea na mziki, labda tutegemee ngoma kutoka kwako.
Wanu mwachi we na achi Pale mambo mnanona.
Ndio. Ndio, ngoma labda inaitwaje?
Ngoja.
Ngoma inaitwaje?
Oh, mimi naandaa lakini sijapanga vizuri.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu poa.
Samahani lakini
Mpaka muda huu inakuwaje labda ngoma yako ambayo unaiandaa, unaandaa kufanya na director gani wa hapa nyumbani?
hamna lolote hapa, wote ni mbwa.
Ndio, utachukua madirector kutoka nje.
Tofauti Tolo na ule nani ule Jet Spy mkorofi.
Ndio. Sasa nani kati ya hao atashuti hiyo ngoma yako ambayo unaiandaa?
Sasa mpaka nijio mimi ni mwenyewe ni manye.
Ndio. Vizuri sana Andrew. Ni msanii yupi ambaye unapenda kufanya naye collab labda mwaka huu?
Sina hata umuntu tofauti na nini mwene tu mimi yungwa.
Ndio. Okay, vizuri sana Andrew. Na mpaka muda huu Andrew tunakuzoea sana, umekuja kuwa maarufu sana kwenye mitandao. Unajua hivi sababu ni nini labda uje uvume sana kuliko hata wasanii wengine hapa kwetu?
Mimi hicho ni siri, yani ni siri yangu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na mwenyewe mimi mwenyewe.
Ndio, labda watu wanaweza kujiuliza Andrew labda iko na ponga ndio maana anavuma sana kuliko wengine au vipi?
Zaidi ya hayo sina chochote.
Ndio. Hauna chochote.
Kaa kwangu tu.
Yaani ni hali yako tu ya usanii ndio inakufanya labda ufanye kitu kama hichi. Ndio. Andrew, mpaka leo tunajua wewe ni umeshakuwa wakala, una mke, ni faida gani ambazo uliziona wakati ulikuwa bachelor na hivi uko na mke, unaona utofauti gani labda kwa upande wako?
Kwani wewe ulivyooa ulikuwa unajisikia hali gani?
Mi zamani wakati nisijaoa nilikuwa najifulia, labda nilikuwa siji kama hivi kufanya interview mbali kwa sababu ya kuhofia labda nyumbani.
To mimi wala miba gomonga.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unapiga mibago pembeni au vipi?
Kama tunakula baba yako ni sawa.
Ndio. Vizuri sana Andrew, lakini hakuna faida zozote unazoziona labda wakati ulikuwa haujaoa na hivyo ushaoa?
Mimi kuoa sio kwamba suluhisho mimi kukataa wengine.
Ndio.
Nakonda lakini monga nto maboti ni tuna undandalo alafu osiki mbwa yubyala.
Ndio. Okay, vizuri sana Andrew. Mama sasa nyumbani anakuambiaje wakati umeoa, labda anakupa hongera zako? Andrew eta byangene ikondano, umeona wetu wawe mache shimo saidia bechu achiano amboka na vitu kama hivyo. Ndio.
Kwanza ni vizuri sana.
Ndio. Hivi mama kila siku anakuambiaga hivyo vitu ama ni mimi tu nawaza hivi?
Mama hajawahi kuniambia chochote hicho unachoongea hapo.
Ndio. Labda kwa upande wako Andrew, mpaka muda huu unafikiria nini labda kuhusiana na hao wasanii wetu wa hapa kambini wanaovurugika vurugika kama vile Grand Music na mambo kama hayo?
Sasa humu nani nyingi zishafutika sana wani yani ashangaa mziki humu ulikuja juu, lakini sasa hivi unaweza katizama sana na huwezi kaona kabisa kama mziki mtu unaendelea, maana mziki umeshazima kabisa.
Magrupu ya. Okay. Una lipi sasa la kuwashauri wale wasanii ambao wanafanya mziki uzime hapa nyumbani?
Mimi nikwambie, unasema
Nasema hivi, una lipi la kuwashauri wale wasanii wanaofanya mziki wetu uvurugike hapa nyumbani?
ambacho ningetaka niwashauri ni kwamba mtu anafanya jambo na analitimiza, sio unafanya jambo afu kulitimiza, sio vizuri.
Ndio. Kwa kumalizia Andrew, labda tuulize tena hivi, hivi mke wako ni Mshibeni?
Kumalizia, tunaendelea
Kwa kuendelea labda tuulize hivi, labda mke wako ni Mshibeni?
hapa, sio mambo ya kupelelezana ndani. Haya nusu mimi na mbwa naongelea na mke wangu.
Okay, vizuri sana. Kuna lipi labda sasa la kutua
Nangalo siku tatu lakini ngivo cha kilembwa.
labda kuna lipi sasa la kumalizia malizia Andrew kuhusiana na hili ambalo lipo?
Kama hili sina za kumaliza, ila ningeomba tu msamahani kwako, nisamehe.
Ndio.
Kama una mengine ya kuzungumza tunaweza kuzungumza.
Ndio. Vizuri sana Andrew. Na mpaka muda huu Andrew tunakuzoea Andrew, umevuma sana, ila ulisema tusikupeleleze kwa kile ambacho tulitaka kujua mke wako ni Mshibeni, labda kile ambacho umefanya labda Andrew, labda tumalizie hapa. Kwa wote ambao walikupa misaada, ni yupi ambaye bado unamkumbuka mpaka muda huu? Kwa wale walikusaidiaga labda wakati unaoa, yupi ambaye unamkumbuka mpaka muda huu?
Hapa alionipa msaada mimi ambaye naweza kukumbuka sana ni mama mmoja hivi anaitwa, kuna mmoja mama
Ndio.
mwingine, wengine wakina kaka tu ndio wanaona yeye.
Na labda wakati, ndio, wakati walikupa misaada uliongea nao labda?
Wapo huko Marekani. Sijaongea nao ila Alexander nafahamu alikuwa anazungumza nao.
Ndio. Ndio. Labda una neno gani, labda wanatutazama muda huu, una neno gani la kuambia, labda shukrani zako kwao, yani vitu kama
Mimi sina shukrani yoyote. Kwa mimi shukrani ambayo ninawaambia kwamba Mungu azidi kuwa na Mungu azidi kuwa nao.
Ndio.
Azidi kuwa nao.
Ni Mungu wao sana nini mafua.
Ndio. Okay, Andrew, mpaka muda huu tunasema
Ya ndoso nimo na mkesa twa.
ndio.
Wafungwa.
Ndio.
Tambi no satanye menya ngali biunga.
Ndio. Andrew, ni mimi ni mmoja kati ya watu ambao tushawahi kufanya sana interview. Ni kipi ambacho labda nishawahi kukukwaza, labda uwaambie watu watazamaji wetu wa Moz Public TV leo?
Kama kipi ulishanikwaza?
Labda kipi ambacho nishawahi kukukwaza, labda unaweza ukawaambia watu huyu jamaa ashanikwaza kwa moja mbili tatu.
Ndio maana naulizia ulinikwaza nini?
Mimi nasema hivi, mimi sijui kama nimekukwaza. Labda wewe kuna kitu unajua kwamba huyu jamaa.
Mimi niliwahi kukwaza kitu gani?
Ndio.
Au uliwahi kunikwaza kitu gani?
Mimi kwa upande wangu Andrew hujanikwaza lolote kabisa. Ndio maana nikawa nauliza labda mimi kwa upande wako labda nilikukwaza, labda hivi tulivyoongea hapa kuna kitu nilisema ukipenda na vitu kama hivyo. Kila kitu kiko sawa.
Natafuta lipi la ndani ile.
Ndio.
Ndani.
Ndio.
Taki tuendelee.
Tuendelee. Basi kama unataka tuendelee Andrew, naomba basi hata kwa haya maswali ambayo nilikuwa nayo labda kama unaweza ukanijibu.
Ngaona tendela nge nani?
Mada.
Tunaelewana.
Lakini hii Andrew ya mke wako ni mshibeni ama nini?
Sijui nini avinusu mimi yani aviniangalie.
Na sio vizuri lakini labda.
Sio vizuri.
Na wale ambao wanataka kujua mke wako ni mshibeni tuwaambie nini sasa wewe kama wewe?
Bayo wabo bayo tocha. Bayo toto tani bayo toto wabo ule wasaka. Ila shina tenda maosa.
Ndio. Sawa. Andrew, hivi unampenda mke wako sana?
Naona tusura lakini ona umtema shambe ao.
Kwa hivi yeye hayuko rohoni kwako?
Mshawa ya asasa. Shina tenda vivyo. Tenda unaonda ntosula lakini kumbe wewe umtema tale o.
Ndio. Okay, vizuri sana Andrew.
Zungumza.
Unataka kujibu vitu ambavyo mimi nakuuliza kwa inakuwa ni ngumu sana.
Avya.
Naona ndio hivyo Andrew.
Sasa ni hivi zake. Kipi nilikukwaza?
Mimi hujanikwaza chochote. Mimi hujanikwaza chochote. Mimi nikuulize na wewe Andrew, ni kipi ambacho nimekukwaza?
Eleo.
Kitu gani?
Mbwa. Ila bikele hivyo tutabio tuelake.
Ndio. Okay, asante. Okay, Andrew, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stume Ladi na hii ni Moz Public TV. Nikutakie siku njema.
Asante kitu endelee.